Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije tena kuongea nawe kwa huruma nyingi na upendo mwingi ambao Mungu alinihurumia kunipenda na kunisaidia kwa namna hii. Ndio sababu hata mimi sikati tamaa kuja kuongea nawe kwa lugha mbalimbali ili tu uweze kunielewa kile ambacho Mungu alitaka ukifahamu. Leo taito yangu inasema mwanadamu yoyote pasipo Mungu, wewe ni maiti inayotembea. Mwanadamu yoyote pasipo Mungu, wewe ni maiti inayotembea. Iwe una cheo, iwe una gari, iwe una mke, iwe una watoto, iwe una mali, iwe una chochote kinachonenwa ya kwamba ukiwa nacho hicho ndio utakuwa wa thamani au utakuwa una uwezo wa kuishi siku nyingi bila kuumwa. Ila nakuhakikishia wako watu wana mali nyingi ila ni wagonjwa kuliko mimi ambaye huenda anaonekana ni kama sina kitu. Wako watu ni mabilionea ila wanazunguka kwenye mahospitali ya rufaa na kwenye check up mbalimbali kila mwezi, lakini bado wanaumwa. Wanajitaabisha kwa kunywa maji ya kwenye kopo au maji ya kuchemshwa ambayo sayansi imewambia kuwa hayana wadudu, lakini bado siku hata siku wanajikuta hata jitihada zao za kunywa maji ya kuchemshwa zinagonga mwamba, magonjwa yanabaki pale pale. Naongea kwa sababu ni uhakika ambao nimeuhakiki kwenye maisha yangu ya kwamba uko wakati nilikuwa naumwa, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Ile tumbo lilikuwa halijulikani nini, na kwa bahati nzuri au mbaya, wakati huo nilikuwa niko kijijini, hakuna maabara. Kwa hiyo nilijaribu kutumia dawa za kila aina zikiwemo za kienyeji, nilijaribu kutumia dawa za hospitali, lakini bado tumbo lilikuwa inauma. Yaani tumia dawa za mweba, dawa za minyoo, dawa za typhoid, tumbo liko pale pale. Huenda unaweza ukasema ni kwa sababu kulikuwa hakuna maabara, lakini nakuhakikishia ziko hospitali ambazo hata ukienda zina neno ya kwamba zenyewe ni hospitali kubwa, sijui Muhimbili, sijui Aga Khan, sijui zinanenwa Bugando. Unaweza ukaenda pamoja na pesa, ila wakatafuta ugonjwa wasiupate. Najaribu kukuonyesha ya kwamba kumwabudu Mungu sio kupotea. Kumwabudu Mungu ni namna rahisi ya kuyaficha maisha yako ukiwa unaendelea na mambo yako yakiwa smooth. Yaani kumwabudu Mungu ni kusababisha maisha yako yawe salama na vitu vyako viende smooth. Huenda wengi mmeona kumwabudu Mungu ni kitu cha kipuuzi kwa sababu mmepotezwa au kudanganywa na wahubiri ambao mlivyoenda kwao wakahubiria Injili wakawambia ili upone lazima utoe pesa, toa hiki umguse Bwana, huyu Bwana ukimgusa ndivyo ambavyo. Huenda wengi ndo kwa sababu hiyo mmeona nadhani kumwabudu Mungu kwa kuibiana pesa namna hii ni ujinga, au kumwabudu Mungu ambako mmoja ananufaika, anafaidika, anatajirika, wengine wanakuwa maskini. Nadhani huku sio kumwabudu Mungu. Na mimi nakwambia ni kweli, kule sio kumwabudu Mungu. Ile ni njia rahisi ya mmoja kutajirika kupitia mali za wengi, na yule sio Mungu. Mungu mwenyewe kwa asili yake yeye hahitaji mali. Yeye anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Yeye hahitaji mali, anahitaji moyo wako uliokwama kwenye magonjwa, uliokwama kwenye ndoa, uliokwama kwenye mawazo machafu, uliokwama kwenye zinaa, uliokwama kwenye dhambi. Mungu ndo anauhitaji ule auvute, autoe pale ulipokwama na kuonyeshe uzuri wake, neema, namna ambayo anaofaidisha watu ambao wanamtafuta. Kwa hiyo najaribu kukupa picha halisi ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni kitu ambacho kinakupa faida kubwa kuliko faida nyingine zote ulizowahi kuzisikia duniani zote. Wengi wenu mnashindwa kumwabudu Mungu kwa sababu Mnamfahamu Mungu ambaye amewaibia pesa au sadaka. Wengi wenu hamtaki kusikia neno wokovu au ulokole au Pentekoste, kwa sababu mnafahamu wengi wanaojiita kuwa ni wa Pentekoste ndo wale manabii wachungaji ambao wanaishi tu kwa kujitajirisha na kuota vitambi kwa sadaka na mafungu ya kumi ya watu, lakini hawatafuti mtu kunufaika. Uhalisia wa Biblia hii ilikuwa ni mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yohana 10:11. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yohana 10:11. Na ndio uhalisia wa Biblia hii. Na mimi naamini ya kwamba kama wachungaji wote wangeishi sawa na maandiko ya Yohana 10:11, huenda kwanza tungekuwa tuna idadi ndogo sana ya wachungaji, lakini pili, huenda tungekuwa tuna watu ambao wangekuwa sio wengi sana waliokoka, ila wangekuwa ni wenye mshindo na waliomaanisha. Kwa sababu nataka nikuhakikishie kwamba aina ya Mungu ninayekwambia, mwanadamu yote pasipo Mungu ni maiti inayotembea. Aina ya Mungu ninayekwambia ni Mungu ambaye ukimfuata anaponya magonjwa yote bila kuombewa, yote yote, unasahau kuumwa, dalili za magonjwa zinapotea kwenye mwili. Ndo aina ya Mungu ninayekwambia. Lakini huyu Mungu kwa sehemu kubwa kwenye makanisa ya sasa hayuko huyu. Makanisa sasa yuko Mungu ambaye anahitaji pesa za watu, anahitaji pesa za watu, lakini huyu Mungu hana faida ya wazi ya kuonekana kwenye maisha ya watu. Na ndio maana kwa sababu hiyo wengi wanaona kumwabudu Mungu ni kitendo ambacho ni cha kipuzi na cha kupotezeana muda. Kwa sababu gani? Mungu gani anahitaji mali zako tu afu Mungu akufaidishi? Na mimi nakwambia uhalisia na ukweli kwamba huyo sio Mungu. Mungu halisi anatafuta kukufaidisha, anatafuta kukuponya, kukusaidia. Soma maandiko kidogo, soma maandiko kidogo, kwa sababu huenda haya maandiko huwa hayasomwi sana, lakini nikusoma maandiko kidogo. Isaya 48 mstari wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikufundishaye ili upate faida, nikufundishaye ili upate faida. Hayo maandiko ndivyo yalivyo, nikufundishaye ili upate faida. Mungu anatufundisha, anatuhekimisha, anatupa neno lake, anatuingizia wokovu ili tupate faida inayopita au inayozidi vitu vingine vyote. Kama hiyo haitoshi, basi Yohana 3:13, andiko ambalo limezoeleka sana lakini halina uhalisia kwenye maisha ya wengi wanaoitwa wameokoka. Halina uhalisia. Yohana 3 mstari wa 16 anasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kupotea ni nini? Kupotea ni hali ambayo unakuwa na mateso na mawazo muda mwingi. Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Uzima hapa ninapozungumzia uzima, wale watu wasomi, watu wa WHO wana define health, afya. Afya ni kuwa vizuri kiakili, kuwa vizuri kimwili. Afya, afya. Yaani afya ni akili yako kuona haya ninayowaza ni sawa sawa. Ndo afya hiyo. Afya ni mwili wako kuona hii hali ninayohisi hii ndo hali yenyewe. Ndo afya. Afya sio tu kule kutokuumwa. Wakati huo akili imevurugika, ukimwona binti unachanganyikiwa, ukimwona, yani sio afya. Afya, afya kamili, afya. Afya ni ile namna ambayo, afya ni ile namna ambayo hata ukiona vitu havikuchanganyi. Yaani unaviona tu hivi ni vitu vya kawaida sana, vya kawaida, vya kawaida. Ndio afya hiyo. Sasa mimi nikwambie tu, uzima unaozungumzwa hapa, uzima wa milele, sio tu uzima wa kutokuumwa. Uzima wa kutokuumwa, hata mimi ninayeongea tayari kuumwa nishasahau muda mrefu, kitambo sana. Lakini mwanadamu pasipo Mungu ni maiti inayotembea, na ndio maana Wakati mwingi una hali za kuto kujisikia vizuri na kuumwaumwa, usijue ni kwa nini. Ni kweli ziko nyakati ambazo unadhani ya kwamba ngoja nifanye hiki, unatafuta furaha, unatafuta shangwe, unatafuta kujifurahisha katika vitu fulani, lakini mimi nikwambie, amini au usiamini, mwanadamu pasipo Mungu wewe ni maiti inayotembea, na wakati wowote, saa yoyote tutegemee msiba wako. Mimi nakwambia ukweli na uhalisia kabisa. Alimadamu haumwabudu Mungu sawasawa. Sijakwambia alimadamu hausali Pentekoste. Unaweza ukawa unasali Pentekoste, lakini wewe umemshika Mungu wa kuimbia kwaya na Bwana asifiwe. Alimadamu haumwabudu Mungu sawasawa, mwanadamu pasipo Mungu anayetia uhai kwenye nafsi yako, wewe ni maiti inayotembea. Mwanadamu, unywe vidonge, uende check up, ujistareheshe, unywe pombe, uvute sigara, ukazini, ukaangalie mpira, ukashangilia kina Diamond, uende kwenye matamasha, ufurahi, uone leo ndio leo duniani, mbona mndo. Lakini mwanadamu nakwambia, pasipo Mungu wewe ni maiti inayotembea. Wewe ni maiti inayotembea. Nakwambia hii ni sauti inayokuonyesha huruma kubwa ya Mungu ambayo anakuhurumia nayo. Mimi siku za mwanzo nilipoambiwa maneno kama haya, niliamini ya kwamba huyu Mungu ana lengo pana sana na maisha yangu, na ni uhalisia na ukweli. Nilivyoingia ndani yake nikaona kweli huyu ndio Mungu ambaye aliniumba na anataka niwe mzito duniani. Naam, hata sasa nazidi kuchuchumilia na nimeanza kuwa mzito. Nimeanza kujiona na kilo katika maneno yangu na katika vitu vyangu ninavyofanya. Lakini naongea na wewe mwanadamu, naongea na wewe mwanadamu ya kwamba pasipo Mungu, pasipo Mungu halisi, mwanadamu wewe ni maiti inayotembea. Wewe ni maiti inayotembea. Nakwambia utajifurahisha kwa mengi, utajaribu kujiburudisha, utajaribu ndugu, nakwambia wewe ni maiti inayotembea. Wewe ni maiti inayotembea. Hakuna mwanadamu ambaye umeshawahi au unadhani unaweza ukafanya starehe ukamzidi Sulemani. Hakuna. Sulemani alikuwa na utajiri, hajawahi kuwako mtu duniani mwenye utajiri kama wake. Kabla yake na baada yake hajawahi kuwako mtu mwenye utajiri kama Sulemani. Sulemani alikuwa na wake 700 na masuria 300, ukijumlisha ni 1000. Maanake alijaribu kuzini kwa kila namna. Zinaa ambayo watu siku hizi mnaita ndio starehe, alijaribu kuzini kwa kila namna. Siku hizi kuna watu wanajiita akina Kingi Mswati, kila mwaka wanaoa mke. Lakini mwisho wa yote mimi nikwambie, mwanadamu pasipo Mungu ni maiti inayotembea. Saa yoyote tunategemea kusikia msiba wako. Saa yoyote tunategemea kusikia baya limekupata. Lakini kwa nini naongea haya? Naongea kwa sababu uko uwezekano wa wewe kuishi na ukaepuka mabaya. Uko uwezekano. Uko uwezekano wa wewe kuishi na ukaepuka namna ambazo zinalipua moyo. Uko uwezekano. Ndio maana nakuja kwa huruma ya Mungu kuambia kwamba hebu usiwe na kiburi, uwe tu na namna ambayo unajua kwamba unamhitaji Mungu sana. Unamhitaji Mungu sana kwenye maisha yako, sana sana. Wewe nikusomea andiko moja hapa ili ujue kwamba pasipo Mungu wewe ni maiti inayotembea. Wewe ni maiti inayotembea. Wakolosai no, sio Wakolosai, ni Wathesalonike wa kwanza 5. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3 anasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wanaozungumzwa ni wapi hapa? Soma mstari kuanzia kwanza. Wakati wasemapo pana amani na furaha tele duniani, bwana ni kula bata tu, kula bata, tunakula ujana. Mpendwa, kula ujana ndio unajila, ndio maisha yako yanaliwa hivyo. Unazidi kumaliza siku zako, unazidi kumaliza siku zako. Yaani unaposema nakula ujana, ndio unazidi kumaliza siku zako.
Haujui kwa hicho unachokifanya unapunguza siku za kuishi, unafanya siku za kufa zikusogelee, ziwe karibu na wewe. Yaani wewe haujui tu. Hebu sikia nikusomea maandiko machache. Ayubu 14, Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, sikia, aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu. Naweza nikakupa tafsiri ya ndani ya ile andiko kwa sababu imeandikwa kuwa kilichozaliwa na mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo aliyezaliwa na mwanamke ni huu mwili wa nyama, huu mwili wa nyama, mwili unaotamani binti, ukimwona binti amevaa kimini, mwili unaotamani ngezini na fulani, huu mwili ndo unaosema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Lakini roho kamili iliyoumbwa na Mungu na kuwekwa ndani ya mwili, hii roho ina uwezo wa kubadilika sana, na hii roho ikaanza kumtawala huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu akawa sio tena yule aliyezaliwa na mwanamke, bali akawa mwanadamu sasa, mwanadamu yeye mwenyewe kamili. Sasa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, yani mwanadamu wa asili, mwanadamu yule, siku zake za kuishi si nyingi. Manake pasipo Mungu mwanadamu, pasipo roho yake kuunganishwa na Mungu aliyeiumba, mwanadamu siku zake za kuishi si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kama hiyo haitoshi, basi nikusomee maandiko ya Ayubu hiyo hiyo 20. Usikie hapa, Ayubu 20 mstari wa 4 anasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu, shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo. Shangwe ya watu wasiomwabudu Mungu, wanaotenda dhambi. Hii haijalishi wewe ni Pentekoste, shangwe ya waovu. Sababu wako watu wanasema mimi ni Pentekoste, nimeokoka, okoka, nampenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwimba kwaya, lakini yeye kwenye mpira yumo, kwenye nyimbo za kina Diamond yumo, kwenye kushabikia kina Ronaldo yumo, yeye mwenyewe ndo kuweka status ya kina Messi yumo. Nimeokoka, nampenda Yesu, nimeokoka. Yaani yeye yumo na yeye yumo kwenye zile sherehe ambazo wanapiga nyimbo za kina Diamond, yeye yumo pale na yeye anaruka kidogo, anafurahia. Sasa ndio ujue kwamba mwanadamu katika vile vyote huwa anatafuta shangwe, anatafuta furaha ya muda kitambo, ambayo mwanadamu mwenyewe huenda asijue kwa ile furaha baada ya muda inaisha. Shangwe ya ovu ni ya muda kitambo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu, ni ya dakika moja tu. Yaani kama ilivyoandikwa dakika moja, ni ya dakika moja, sio utani. Ndio maana mara nyingi wanajikuta leo Yanga ikifungwa wanashangilia, kesho linatokea kitu, moyo umeumia tena, imetokea hiki, wanashangilia, imetokea hiki, shangilia, shangilia. Kwa nini? Kwa sababu shangwe yako, furaha yako haijatokana na Mungu. Yesu anasema furaha ni wapayo, hakuna kuondolea. Daudi anasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, ndo uhalisia, ndo ukweli. Ila shangwe ya ovu ni ya muda kitambo, ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema yuko wapi? Ajapokuwa tajiri, ajapokuwa bilionea, ajapokuwa na mali, ajapokuwa na mali, bado ni mavumbi. Wakati wowote anaangamia, na waliomwona watasema yu wapi tena? Usishangae kwamba kwa nini wakati mwingi haujisikii vizuri. Mpendwa, mimi naongea mpendwa, naongea mimi watu waliowahi kusoma na mimi wananijua. Nilikuwa ni mtu nanuna kila siku, yani kukuta na tabasamu ilikuwa shughuli.
Naongea mpendwa, naongea sasa. Nimeonja Yesu, yani nimeonja Yesu ambaye yani mpendwa, nakwambia nikicheka siigizi kucheka. Yani nikikwambia nina raha hata nisipokuwa na pesa, sio naigiza, sio vitu vimenipiga basi naamua nilazimishe raha. No, ni uhalisia, ni reality. Raha yani uzuri, kuona duniani ndio hivi tutakiwa tuishi sasa. Kwani yale maisha tulikuwa tunavuta bangi tulikuwa tunafaidika nini? Kuwa na kitu ati kinaitwa dem. What is dem? Ndio nini? Ndio nini? Mimi nakwambia hata kama uko duniani, kwa sababu mimi nilipita duniani, na pamoja na kupita duniani nilikuwa najiuliza mara mbili mara tatu ya kwamba hivi huyu ni Mungu au ni shetani? Lakini sasa nimekuja kujua kwamba yule alikuwa ni shetani furu. Shetani furu. Hakuna cha kusema mimi kanisa langu linaruhusu ati unatongoza binti, unakuwa na mahusiano naye, mnazini, unajaribu kumchunguza tabia. No, sio unachunguza tabia. Wewe shida yako ni kuzini. Shida yako ni kuzini. Huo ndo ukweli. Ndo ukweli. Kwa sababu mimi nilifanya research nikiwa mahali fulani. Nikiwa mahali fulani nilifanya research nikiwa na mahusiano na binti. Kabisa vijana walikuwa wananiambia, wewe ukikaa